Rudi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 pale tulipoishia. Ninachokitaka ni neno la Bwana. Ninachokitaka ni neno la Bwana. Ninachokitaka ni neno la Bwana. Twende mstari wa 16. Aha, 17. Twende 17 sasa. Angalia. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake. Kumbuka neno la mtumishi wa Mungu lisemaje? Utaona kwa macho lakini hautakula. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake. Sometimes kuna watu wanakuwa promoted kwenye nafasi ili Bwana awaangushe kabisa. Narudia tena. Kuna watu Mungu anawapromote kwenye maisha ili awaangushe. Kuna watu utaona kama wanafanikiwa, kumbe ndio njia yao zinaenda kuzimu, ndio wanapotezwa. Umeelewa ninachoongea? Sometimes unaweza ukakaa kusema, Mungu, mbona kama unawafanikisha adui zangu kuliko mimi? Mbona kama unawaneemesha kuliko mimi? No. Good news is Mungu amewaacha ili awaangushe. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakafanyaje? Sema, watu wakafanyaje? Tunatengeneza watu ambao watakanyaga watu wengine ili we upande. Wakati wanamkanyaga we utapita juu yao. Umeelewa ninachoongea? Sometimes sio kila mahusiano unatakiwa kulia kwa nini yanavunjika. Mengine yanavunjika ili na wewe upate. Baba, unajua baba, naomba mahusiano mazuri. Mungu anaweza akakupa mahusiano mazuri. Ila nilikwambia last time, inawezekana mtu ambaye anatakiwa kuoe sasa hivi yupo na mahusiano na mwanamke mwingine. Na wanaitana baby na wameahidiana kuoana. Si ni good news? Lakini ili wewe upate kama yule ni wako wako, inabidi mahusiano yavunjike, alafu aseme mimi sijisikii. Alafu akuangalia wewe. Kwa yule ni habari mbaya, kwa Washami ni habari mbaya, ila kwa wakoma na taifa la Israeli ni habari njema. Na nikwambie kweli, ili habari iwe njema lazima kuna mwingine kwake iwe habari mbaya. I don't know kuna mtu kama ananielewa. Sometimes kuna vitu naongea, nafikiri naongea na watu ambao wako online. Yeah, nafikiri naongea na watu ambao wako online, si ndio? Yeah. Angalia, maandiko yanasema naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena mfalme alipomshukia, kama alivyonena yule mtumishi wa Mungu. Now, ni namna gani unaweza ukawa na financial dominion, ukawa na mamlaka ya kifedha au mamlaka ya kiuchumi? Naomba twende haraka nikuoneshe dondoo chache ambazo zitakusaidia kwa sababu tumeshasoma maandiko. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuwa na financial dominion, jambo la kwanza ni neno la unabii kuhusu uchumi. Neno la unabii kuhusu eneo la uchumi. Neno la unabii kuhusu eneo la uchumi ni neno linalobeba utajiri wako. Ni neno, ni neno, ni neno, ni neno linalobeba utajiri wako. Mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, kwa neno la Elisha, mstari wa kwanza. My God. Mstari wa kwanza. Be smart please. Amen. Mstari wa kwanza. Tunaona Elisha anatokea, anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, kesho panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Neno la unabii. Kwa hiyo unaona scenario nzima ya uchumi wa taifa ilibebwa na neno la mstari wa kwanza tu. Maisha yako yote ya uchumi yanaweza yakabebwa na neno la Mungu. It is the word of God that can sustain your financial status. So hakikisha kuna neno la kinabii kwenye maisha yako. Neno la kinabii ni neno gani? Ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana. Hakikisha uko flooded with the word of God. Hakikisha una neno la Bwana. Na nisikilize, neno la Bwana linatokaga kwa watumishi wa Bwana. Neno la Bwana linatokaga kwa watumishi wa Bwana. Elisha akasema, Elisha alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lisikie neno la Bwana. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 9. Kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, wajulikanao sana. Kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa. Mstari wa 10. Kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi. Kama maskini bali tukitajirisha wengi. Kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Alafu angalia anavyozungumza mstari wa 11. Sasa si watu wenye vitu vyote, anasema vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu enyi wa Korinto, mioyo yetu imekunjuliwa. Hakikisha moyo wa kuhani wako umekunjuliwa, hakikisha kinywa chake kimefunguliwa. Ili uweze kuupokea utajiri, hakikisha kinywa cha kuhani wako kimefunguliwa. Vinywa vyetu vimefanya nini? Ili taifa la Israeli lipone, kulikuwa na neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya Elisha ambalo ilikuwa lazima litoke. Alafu lile neno likaprovoke jeshi la mbinguni, likawaamshe wakoma waanze kumove. Neno lililokuwa kwenye kinywa cha nani? Cha Elisha. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, alafu enyi wa Korinto, na mioyo yetu imefanya nini? So make sure you provoke the heart of your father. Twende mstari wa 12. Hamsongwi ndani yetu bali mwasongwa katika mioyo yetu. Mstari wa 14. Basi wa 14, no. Wa 13. Wa 13. Basi ili mlipe kadiri ya ile mlivyopewa, nasema nanyi kama watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. So unaona Paulo anazungumza na watoto wake, anasema vinywa vyetu vimefunguliwa. Kila wakati kinywa cha kuhani kinapofunguliwa kwa ajili yako, maisha yako yanafunguliwa. Kila wakati ambapo kinywa cha kuhani wako kimefungwa, maisha yako yamefungwa. That's why hakikisha unatafuta namna yote baba yako aseme umebarikiwa. Nisikilize, wanasema baraka ziko kwa Mungu, ila ameziwekeza ndani ya nani? Ya kuhani wako. Huyu ni Paulo anaongea. Anasema kama tunaonekana tulio maskini, lakini sio maskini, lakini sisi tunatajirisha. Tunawatajirishaje? Kwa neno lililoko kwenye vinywa vyetu kwa ajili yenu. Mimi sina uganga wala uchawi, nina neno. Ili neno ninalotamka kwako sasa ndilo ambalo litafanya baada ya maombi haya ukastawi kiuchumi. Utaona fedha zinakuja kwa wepesi, utaona fedha zinakuja kwa urahisi katika jina la Yesu Kristo. So hakikisha kuna neno la unabii kuhusu eneo lako la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma pia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2. Utaanzia mstari wa kwanza. Habari ya yule mwanamke, kwa neno la Elisha maisha yake ya uchumi yakabadilika. Akamwambia nyumbani kwako na nini? Na kichupa cha mafuta. Akamwambia okay, nenda kaazime vyombo vingi kwa majirani. Jifungie ndani wewe na watoto wako. Hakikisha unaweka drop ya mafuta kwa kila chombo. Alafu jifungie humo ndani. Maandiko yanasema alipojifungia mafuta yakajaa kwa neno la nani? La mtumishi wa Mungu. Kwa neno la nani? La mtumishi wa Mungu. So hakikisha unadaka neno ambalo Mungu analiachia. Neno sio la mtumishi, ni neno la Mungu kupitia mtumishi wa nani? Kwa sababu kama lingekuwa ni neno la Mbembela halina matokeo. Maandiko yanasema Elisha akasema hivi ndivyo Bwana, hivi ndivyo Bwana. Kwa hiyo ninapokuwa ninaongea kama Bwana asemavyo kupitia kinywa changu, maisha yako yanakuwa hivyo. Na hivi ndivyo Bwana anavyosema, utakuwa juu katika jina la Yesu. Hautakuwa mkia kwa jina la Yesu. Nasema hautakuwa chini katika jina la Yesu. Maisha yako ya uchumi yanasukumwa mbele kwa jina la Yesu. Nasema maisha yako ya uchumi yanasukumwa mbele kwa jina la Yesu. Natamka promotion. Natamka promotion. Natamka faida inayopita kawaida. Natamka faida inayopita kawaida. Natamka neema ya utajiri na fedha. Watu wakakutendee mema. Watu wakakutendee mema. Watu wakakutendee mema katika jina la Yesu aliye hai. Kila mahali unapokanyaga, Bwana aachilie neema ya kifedha. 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 Na hii ni siku ya habari njema kwako. Na hii ni siku ya habari njema kwako. Lolote utakalogusa litastawi. Lolote utakalogusa litafanikiwa. Nasema utafanikiwa kabla ya miaka 40. Uliye na miaka 40, Bwana akupe rehema zake katika jina la Yesu. Bwana akakupe fedha katika jina la Yesu. Kile kipindi ulichokosa, Bwana afanye reparation kwa jina la Yesu. Nasema Bwana afanye marejesho kwa jina la Yesu. Bwana afanye restoration in the name of Jesus. Bwana afanye restoration in the name of Jesus. Akufanyie restoration in the name of Jesus. Let there be financial restoration. Let there be financial restoration. Mahali popote ambapo kulikuwa na financial leakage, right now let there be financial restoration. Mahali popote ambapo palikuwa na upotevu wa fedha, kuanzia leo Bwana akakurejeshee maradufu kwa jina la Yesu. Pasa amen. Pasa amen. Paza amen. Paza amen. Keti katika jina la Yesu. Unaweza ukaona, hakikisha kuna neno la kinabii. Na neno la kinabii ni nani? Ni neno la Mungu. Paza amen kama unanielewa. Najaribu kufungua akili yako ili ujue kila neno unaloachiwa kwenye maisha yako unalolisoma, it is a prophecy to you. Ukikutana na neno nakwambia utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Capture that word. Sema hili neno ni la kwangu. Hili neno ni la kwangu. Nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Nitakuwa juu wala sitakuwa chini. Karobashata laba. You speak until unaona lile neno ni harufu yako. Unalitamka mpaka unaona hilo neno ni haki yako. Sometimes type, andika kila mahali. Mara kadhaa nimekuwa nikiwashuhudia several times nikiwa nakaa nyumbani kwa babangu na mamangu. Nilikuwa naandika vikaratasi. Naandika vikaratasi, viwete watatembea, nabandika kwenye ukuta. Vipofu wataona, nabandika kwenye ukuta. Naweka na scripture ambayo inaonesha that possibility. Naandika na andiko ambalo linaonesha kile kitu kinawezekana, nabandika. Si kuna wale wengine mlikuwa mnabandikaga magazeti. Mimi nilikuwa nabandika makaratasi ambayo yamejaa scripture. Yamejaa nini? Udambu udambu wa maandiko. Sema udambu udambu wa maandiko. Aha. Sasa wewe unataka kuwa tajiri, hakikisha at least unaenda chooni, unapojisaidia umetulia, kuna andiko linakuambia pale. Bwana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Umeweka pale. Ndakuwa juu uliko pale. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, tunza kuyashika maagizo yako. Anasema ndipo nitakapoifanikisha njia yako. Mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukigeuka huku unaona maandiko. Andika tena kwa marker pen ka. Ukiona lakini kuna andiko lina slow down, rato kabaya. Tajiri yuko chooni. Unaenda kulala chumbani kwako, umebandika maandiko. At least ukigeuka hivi unaliona libilionea lipo ukutani. Kila unapoliona andiko linalohusu utajiri, unajiona wewe uliyeandikwa kwenye scripture. Na unayo right ya kwanza kulidai hilo neno litimie, kwa sababu hilo neno ni unabii wako. Nikikaa chumbani, kunywa maandiko, kunywa maandiko, speak. Ifike level mpaka unasema mimi sio maskini. Bishop Oyedepo anasema nilikuwa nasoma kitabu chake kimoja. Niliposoma mpaka unaogopa. Unaogopa, unaogopa kwa sababu ya maneno aliyoyaandika. Anasema nimefikia level ya kuwa komanda kwenye eneo la fedha. Nimefika level ya kuwa nani? Komanda kwenye eneo la nini? Anasema hivi, sihitaji kuomba ili pesa zije. Sihitaji kufunga ili pesa zije.
Sihitaji kuomba au kutangaza michango ili pesa zije. Mnaelewa nachoongea? Anasema ninahitaji tu ku align na neno, pesa zinakuja zenyewe. Naomba mnisaidie wanaohusika. Shida sio mic. Amen. So now you can see hao watu ni watu ambao wamekaa, wamekunywa maandiko mpaka wamekuwa chief, wamekuwa machief kwenye eneo. Bwana amewapa mandate kwenye eneo la utajiri. Nakwambia ukweli, the more you eat the word, you become the word. Ezekiel anasema niliposikia roho ikaniingia ikanisimamisha. Now it is no longer you. It is no longer you. Niliwafundisha hapa, kila wakati unaposikia neno, neno ni roho, na linapokuja kwako lina synchronize na roho yako, na hapo unakuwa sio wewe tena, linakuwa ni neno la Bwana linaishi. Make sure ya kwamba unafika level, now I know it is the word of God living through me. Kwamba hata kama unaona hali mbaya, pesa haipo, I know I got money, I got money, nina pesa. Hata kama mfukoni hakuna, you know in your spirit. Unakutana na mwanamke anakuambia mbona huna hela, utanioaje? Unamwambia okay, watch and see. Do you understand what I'm saying? Ifike level you are too much loaded. You smell money even if you don't have money. You smell what? Najisikia raha kuna wakati watoto wangu wananiomba hela. Kuna wakati kweli unaona dry nyumbani huna pesa. But you speak boldly, baadaye nitakupa hela. Sio kila baadaye inamaanisha wakati ule naenda benki. Hamna. Baadaye nyingine ni baadaye by faith. I have captured the word. Nimelishika neno, naliamini neno, naliishi neno. Mmenielewa ninachoongea? Lishike neno, likamate neno, hakikisha hilo neno linakuwa. Namba 2, uwe na imani katika neno la kinabii. La cha kwanza, hakikisha kuna neno la Bwana au neno la kinabii. Lakini namba 2, amini neno la kinabii. Believe the word. Believe the word. Believe the word. The problem sio kwamba neno limekuja. Tatizo, je, unaamini? Hata nikikwambia umebarikiwa katika jina la Yesu, unaamini? Ukijiangalia hivyo unaamini? Amini neno. Amini. Imani katika neno la kinabii. Unaweza ukaona kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2. Wafalme sura ya 7 mstari wa 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ukiona kwa nini watu hawapati neema ya kifedha? Hawana imani. Wanaamini Mungu anaweza kaponya magonjwa? Yes. Wanaamini Mungu anaweza kaokoa roho zao na moto wa milele? Yes. Lakini hawaamini Mungu anaweza kaokoa maisha yao na umaskini. Tatizo linaanzia hapo. You don't believe kwamba Mungu anaweza kukuponya na roho ya nini? Ila eti tunaamini kila kitu kinawezekana. Eti Mungu aliyenipa afya ni Bwana. Na hata ukikuta unapocheza step ni Bwana. Ni Bwana. Ila ukija ukiambia Mungu atakupa pesa. Bwana nipe pesa. Nimeona leo kuna video moja ya Pastor Tony Kapola ina trend. Ile video mama Pastor Tony anazungumza, anasema siku moja nilishiwa gesi nyumbani. Nilipoishiwa gesi nikawa naona mashaka kumwambia mume wangu. Anasema mume wangu alipojua akachukua nani ile nani ya gesi akapulizia. Alipopulizia anasema mtungi ukajaa nini? Gesi. Anasema ulipojaa gesi anasema tukapikia wiki hizi. Mtungi ulioisha tukapikia wiki ngapi? Tena ati. Na kuna watu sasa wanakuta wanatengeneza vibonzo. Like eti akapulizia. So wanajiweka pale. Sasa wanachukua kama ni maigizo.
Tatizo moja la Watanzania nimejifunza hichi. Kwa nini Tanzania imechelewa kwenye supernatural? Imechelewa kwa sababu we don't believe in the supernatural. Tanzania we are so much used in the reasoning. Na ndio maana hata mambo mazito ya kiroho tunayachukuliaga mzaha. Nimekaa namsikiliza mzee wetu wa Adeboye. Ukimsikiliza Adeboye anabariki, anasema hivi, God bless you. Alafu watu wanavyoitikia amen. Ila aliyesema God bless you amesemaje? God bless you. Next week is your testimony. Shuhuda wakienda kwenye zile kempu zao, shuhuda moja za watu waliopokea mimba baada ya kutoka kwenye utasa. Hapatoshi, zaidi ya watu 10,000 wanakuwa wamepata mimba. Sasa unajua watu 10,000 wewe? Basi fanya watu buku basi. Ili at least uridhike. Si umeona tulivyo Watanzania? Let us believe the word. Let us. Unajua mara zote neno la Mungu hali make sense. Ukitafuta kwamba neno la Mungu li make sense, you will never find it. Na angalie kesho utaoa. Na angalia mbona sina hela. Na alipaje mahali? Receive that word by faith. Capture that word. Lord, I believe. I believe. Unajua, we don't believe with our mind, we believe with our spirits. Akili kazi yake ni kureason, spirit kazi yake kuamini. Mmenielewa ninachoongea? Mind kazi yake ni kureason. Wanasema, unajua. Na listen to me, a lot of Pentecostal churches tumefundishwa kwenye makanisa ya Kipentekoste, usiamini kila neno, lifikirie kwanza. Neno hatulifikirii, neno tunaliamini. Kwa sababu neno halijatengenezwa kutafakariwa, kuonekana kama ni kweli au sio kweli, inawezekana au haiwezekani. Neno tunasema hivi, likisema it is possible, na unasema it is possible. Na ndio maana kuwa na imani ni kuwa kama kichaa. Ili uweze kula vitu vya kiroho lazima uwe kama kichaa. Kuna mtu mmoja anapona saa hii. Roho Mtakatifu anamfungua mtu mmoja, kwa sababu kuna hali ambayo iko ndani yako imekufanya ukae hapo muda mrefu, na hilo tatizo ulilonalo ni kukosa imani. Huyu akida, nabii anatoa kauli kabisa, akida anasikia, we hata Mungu angefungua madirisha. Ni dhihaka kubwa kama Mungu hawezi akafanya chochote. Mungu si aliwalisha wana wa Israeli miaka 40 jangwani? Angeshindwa kweli kuwalisha wakati ule? Now they don't believe anymore. Wapentekosti ndio hao walianzisha uamsho wa Azusa, na wanajua kabisa it was supernatural. Wewe kwani unaponena kwa lugha ni namna gani unanena kwa lugha? Rika, rika, hiyo ni lugha yako. Maana yake nini? It is supernatural. It comes from within. Umenielewa? Kwa nini tunaamini kwenye kunena kwa lugha kitu ambacho hatukielewi? Tunanena roba raba raba iende rebo robo, na huamini kwamba kesho inawezekana yondo robobo inawezekana. Haya mambo unayoyanena yasiyoeleweka, kwamba haya yanaweza katokea kesho yasiyoeleweka. Na ndio maana mara zote nawaambiaga hapa, kesho usioielewa iendee kwa lugha usiyofanya nini? Usioelewa. Kwa sababu I have faith, nina imani kuhusiana na kesho yangu, lakini sioni. Ni kweli na sasa hivi sina hela. Kweli siku mimi naenda kulipa mahali ya mke wangu, niwaambie kweli, nilikuwa sina hela, nimelala kwenye mkeka wangu chini, nimekaa pale, ni rima mama mama mama, rima mama mama mama, rima mama mama. Huku wengine wanajishughulisha, una hela, nataka nikutumie hapo 600,000. Anatumia huyo. We, una hela? Nataka nime rima mama mama mama, rima mama. Tumesema Ijumaa tunaenda kulipa nini? Mahali. Ni swala moja, Ijumaa lazima ilipwe nini? Mahali. Na hela sina. Na baba anatakiwa asafiri, mama asafiri, shangazi asafiri, ndugu asafiri. Nyie mnaelewa ninachoongea? Kitu pekee ambacho kilikuwa kinaniokoa ni imani. Imani ni kuwa kipofu lakini ukawa unaona.
Amen.
Imani ni kuwa kiziwi lakini unafanya nini? Unasikia.
Hapa amenielewa ninachoongea? Wangapi amenielewa ninachoongea? Nataka nifike pale, mimi nitafika. Nasema pale mimi nitafika. Marekani wanapandaga kwa nini? Kwa hela. Na walioenda walikuwa na mambao? Hapana. Walipanda ndege na mimi nitapanda. Achana mambo ya reasoning, unajua itawezekana, haiwezekani, Trump kusuka kaleta vizuizi kama nini. Sasa ndafika. Warumi 14 mstari wa kwanza. Warumi 14 mstari wa kwanza. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mstari wa pili. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Mtu mmoja anayo imani anafanya nini? Anakula vyote. Kwa nini hauli? Huna imani. Hauna, una njaa ya fedha kwa sababu huna nini? Imani. Believe I must be rich. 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 Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Lakini vipi huyu jamaa wa pili? Lakini yeye aliye dhaifu wa imani hula wala mboga, achana nao. Tafuta watu wa imani, kaa nao. Wanaokuambia hii biashara tutatoboa, China tutatoboa. Walioenda Uturuki wana nini? Wana na mabawa, na sisi tutaenda. Kwani wenyewe ni popo? Na sisi tutaenda. Believe, have faith. Na imani inafanya kazi kwenye mambo yasiyowezekana, haifanyi kazi kwenye mambo yanayowezekana. Mambo yanayowezekana tunatumia akili, yasiyowezekana tunatumia imani. Sina connection ya mimi kuwa mwanasiasa. I have God. Daudi anasema mimi ni mchunga kondoo, sina connection Ikulu. Kitakachonipeleka Ikulu nini? Imani. Jonathan ana uhakika wa kwamba yeye atakuwa mrithi wa kiti cha babake Sauli. Hahitaji imani ili kujua kwamba mimi nitakuwa mrithi. Ila Daudi anahitaji imani ili kupandia kiti. That is the difference between Saul and David. Na Jonathan and David. Daudi anatembelea imani, Jonathan anatembea uhakika wa babake kwamba bloodline, sisi familia yetu yote ni ya kifalme, tumetokea kwenye familia ya kifalme. Kwa hiyo anaongea na Daudi kama rafiki yangu, unajua bro, wewe shwari bwana, mambo shwari bwana. Anajua mimi nimetokea kwenye familia nini. Ukimwangalia Jonathan, hata maamuzi alikuwa anayafanya, kuna wakati alienda kupigana vita hakuaga, alikuwa anafanya maamuzi kama mtoto wa mfalme. Ila Daudi asingetoka kwenda kupigana vita pasipo ruhusa ya Sauli. Faith make things possible. Ili uwe na financial dominion lazima uwe na imani. Umewahi kuona watu wanaoamini kwenye ushirikina wanaenda kwa imani, wale watu balaa. Mganga wanamkuta ni mchafu, amekaa mahali panatisha, ni kwekundu kwekundu na kweusi tu, amepaka haya mambo ya kutisha tisha, anaimba nyimbo na lugha haieleweki, anaenda pale na ametoa viatu, anatoa viatu. Sasa hizi waheshimiwa wengi kwenye huu msimu wametoleshwa viatu, wamelazwa uchi huu msimu, na wasipookoka msimu huu watakufa wengi. Msimu huu mimi nakwambia, wasipookoka msimu huu kuna upepo mkali unapiga rohoni, balaa. Na naongea ili kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu nimeomba, yani sio naongea kwa sababu tumemwomba Mungu kwamba wenye haki ndio wakalie nini? Kwa watakao kalia viti ni wenye haki. Haijalishi nani yupo, haijalishi nani anaonekana. Kauli ni hii moja, atakayekalia kiti ni mwenye haki. Yeah. Na si ndivyo ilivyokuwa makubaliano yetu? Na si ndivyo ilivyokuwa makubaliano yetu? Tunavyolia na kulialia hapa, si ndio makubaliano yetu? Na tunakubaliana mara nyingine tena. Hata kwenye majira haya na masaa haya, hakuna mganga wala mchawi atakayeshinda kwenye uchaguzi. Kwa sababu wakishinda wale washirikina, maana yake wameshinda waganga. Na tusikubali waganga wakae kwenye ofisi. Watalicontrol taifa, hakikisha amefunga makanisa anatupigia kelele. Ndio wanavyoongeaga. Yeah. Kwa nini vitu vingine hivyo hawafungagi? Makanisa tu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Makanisa tena. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Maandiko nasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao Wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo. Mafanikio yapo kwa nani? Amini neno la nani? Just believe the word alilolisema kwa kinywa cha mtumishi wake. Mungu ametuitia mafanikio. Mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwe. Amini manabii wa Bwana. Wamesema Mungu anapenda tufanikiwe, tuseme wote amen. Mungu anataka tuinuke katika maisha, kila mtu aseme amen. Mungu anataka wote tuwe na afya njema, paza amen. Mungu anataka wote tuwe na magari mazuri, paza amen. Kama Yesu alikuwa na punda nyakati zile, sisi wanafunzi wake wakati huu tuwe na maprado na ma V8 na mawagon na majiwagon na magari yote makubwa makubwa in the name of Jesus. Paza amen. G-Wagon ya Yesu ilikuwa nini? Punda. In those days ni punda. Sasa hivi tafuta magari makalikali, sema yale itakuwa. Sema useme tu gari ile ndo gari ya ndoto yangu, sema ile ndio itakuwa gari yangu. Sometimes ukisema gari ya ndoto yangu ni kama vile unaota. Hapana. Keti katika jina la Yesu. Naomba nimalizie ili jambo la mwisho ambalo naongea siku ya leo, jambo la mwisho la leo. Hakikisha una uthubutu katika kulitenda neno la Bwana. Hakikisha una uthubutu. The problem is huna uthubutu. Unaliamini neno, ila ile idea ambayo Mungu amekupa ya biashara unaiona kubwa, unaogopa kuthubutu. Wakoma walijiangalia katika hali zao za ukoma, wakasema tutaenda na hali zetu za ukoma hizi hizi. Mnaelewa ninachoongea? And they began to move. And they began to move. And God amplified their moves. Mungu akaongeza sauti za vishindo vyao. Jambo ni moja, waliamua kufanya nini? Kumove. Ile idea ni kubwa sana, unajua inahitaji connection. Anza bila connection. Connection zitakufuata. Huduma inahitaji connection sana ili ufanikiwe. Be connected with God. After being connected with God, Mungu atakuconnect na watu. Tatizo moja liko hivi, watu mnatafuta connection za watu, hamtafutaki connection ya Mungu. Uhakika wa maisha ni huu. Kama Mungu yuko kwenye hatua zetu, hakuna atakayetuangusha. Kama Mungu yuko kwenye hatua zetu, hakuna atakayeturudisha nyuma. Na hili ni ombi langu kwa Mungu kwako. Bwana asifanye hatua zako kuwa na kelele kuliko hatua za adui zako. Hata kama unaonekana wa kawaida usiku, Mungu akaamplify sauti yako, akaamplify kipawa chako, akaamplify uwezo wako. Nasema ule uthubutu wa mambo makubwa uwe ndani yako. Kama ambavyo ilikuwa kwa wakoma, Bwana aweke neema ya uthubutu ndani yako. Usiogope ile idea ambayo Mungu amekupa. Nasema usiku wa leo ninakupandia roho ya ujasiri na uthubutu. Nisikilize ukiwa umesimama. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka mbele yako. They are very big. You have very big vision. Lakini hujawahi kusema Mungu na sana naendea yale maono. Naendea yale maono. Saa hii nakufungia utayari. Nakufungia utayari. Nakufungia utayari. Nakufungia utayari. Nakufungia utayari. Pokea utayari. Pokea utayari. Kunawezekana wewe ni ndo mwenye ukoma wa familia. Wewe ndo mwenye ukoma wa taifa. Wewe ndo mwenye ukoma kwenye huduma. Saa hii Bwana afunge utayari kwenye miguu yako. Afunge utayari kwenye miguu yako. Afunge utayari kwenye miguu yako. Kwa sababu umeliamini neno la Bwana, hujalidogoisha neno la Bwana, na kwa sababu hujalifanya neno la Bwana kuwa tupu kwamba halina kitu, Bwana akalifanya halisi neno lake kwenye maisha yako. Nimesema hapa uhitaji akili na knowledge kubwa kuliamini neno la Bwana, na kwa sababu hiyo Bwana akalifanya neno lake kuwa halisi kwako. Ninaamuru fedha zianze kukufuata. Ile kazi ambayo ulikuwa unafanya iliyokuwa inakupa fedha kidogo, saa hii ninaiamuru itoe maji mengi. Itoe maji mengi. Itoe maji mengi. Itoe maji mengi. Lile jabali ambalo lilikuwa linamiminia Ayubu mafuta, kama linamiminia Ayubu mito ya mafuta, Nasema the same jabali, the same rock lianze kukumiminia wewe mafuta kwenye ofisi. Mafuta yaanze kumwagika. Let the anointing flow. Let the power flow. Let the grace flow. Let the grace flow. Let the favor flow. Flow, flow, flow. Flow, flow, flow. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Leo ni siku ya habari njema. Watu waanze kulitafuta jina lako kwa ajili ya mambo makubwa. Watu waanze kutafuta jina lako kwa ajili ya mambo makubwa. Watu waanze kutafuta jina lako kwa ajili ya mambo makubwa. Watafute jina lako. Watafute jina lako. Watafute jina lako. Watafute jina lako katika jina la Yesu. Paza amen. Israeli, shika microphone, shika microphone. Ramashata labadias. Nataka tuombe kwa ombi moja tu, tuwe tumemaliza. One single prayer. One single prayer. Nataka uombe kwa kumaanisha. Hallelujah. Are you ready to pray? Tutakuwa na dakika 5 tu za kuomba. 5. 5, 5, 5, 5. Jambo la kwanza umeshalisikia. Ushapokea neno la nabii wako. Amen. Nataka tuombe jambo la pili na la tatu. Amen. Hili jambo ndio ambalo linawafanyaga watu wakwame. Hawanaga imani. It take faith to have financial dominion. Inachukua imani kuwa na utawala na umiliki kwenye eneo la fedha. Unafika kwenye biashara yako haikuzaliagi, but you speak to it. Kuna wakati Elia alikuwa anaomba kwa ajili ya mvua. Miaka imeshapita mitatu na nusu, Mungu anataka mvua irejee. Elia anaenda kwenye maombi. Ni msimu ambao neno la kinabii lilishatoka kwamba baada ya miaka mitatu na nusu. Lakini Elia alienda kuomba. Tunaelewana? Alienda kuomba ingawa neno la kinabii lilikuwa tayari limeshatoka. Ni kweli nimeshasema, but we need to pray. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? Elia akaenda kuomba mara ya kwanza, hakuna mvua wala hakuna wingu. Second time hakuna wingu. Unaenda kwenye biashara hakuna wateja eti. Hakuna hata mtu anakuja kuulizia bidhaa zako, wala hakuna mtu anayepokea CV yako, wala hakuna mtu anayekutaja. Mara ya tatu natoa na sadaka yangu ya mbegu. Hii sadaka Mungu natoa. Nataka Mungu nipokee hichi kitu cha kwangu hiki, cha kwangu hiki. But hakuna kitu kinatokea. Mara ya nne hakuna kitu kinatokea. Mara ya tano, si mwingine anahama kanisa. Mara ya sita hakuna kitu kinatokea. Mara ya saba anamtuma mtumishi wake, na uwe na uhakika mtumishi wake alikuwa ni nani? Elisha. Nichekie mvua. Anaenda kucheki mvua, hakuta hamna kitu, anga lote ni la blue, lakini kuna kaganja kadogo kawingu, kakiganja kadogo kama kakiganja kamvua, kawingu, kawingu kadogo kama kiganja cha nini? We, hivi si hapa kila siku tunaonaga mawingu makubwa tu, ila mvua hainyeshi. Lakini kulikuwa na kakiganja kawingu kadogo kama kakiganja gani? Yeah, acheni mambo haya. Mambo haya ni mambo ya imani. Elia akasema, okay, now I hear. By the word of prophecy, hear. Kwa neno la kinabii, sikia. Nasikia kelele za dola dola. Kwa neno la kinabii, sikia. Yale maeneo mazuri, potential ni mali yako. Sikia. Nikwambie ukweli, hauhitaji kuchanganyikiwa kwamba eti mji umejaa, una uwezo wa kuhamisha. That's why we must be rich. That's why we must be what? That's why we must be what? Pesa inaweza ikamuhamisha yeyote popote. Sasa unajua mambo hayawezekani haya, mambo hayawezekani haya. Mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Just take this faith. It is possible for me to be the best in my family. To be the best in my lineage. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuolewa vizuri. I will be.
Yaani li mwanaume linaweza likaamuliwa from certain angle likakufuata wewe. Mtu anaweza akaja tu akajisikia appetite ya kufanya biashara na wewe. Mimi Mungu sina mtaji, sina mtaji. Mtu anakuja anasema wewe utakuwa unasimamia, mimi nitakupa mtaji wote, alafu tutagawana nusu kwa nusu. Baada ya mwaka mmoja you are billionaire. Kwa sababu sio kila biashara ina faida ya 50,000. Unafikiri watu wanaposema kugawana, inategemea na aina ya biashara. Na ndio maana watoto wangu mimi nawaambiaga muwe na akili. Acheni zile akili za kujidai kama hauelewi mambo, huelewi mambo. Make sure unafuatilia mambo, fuatilia mambo. Kilichowasaidia wenye ukoma hawakuwa wajinga. Walifuatilia mambo, chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi? Take the step of faith. Take the step of what? Of faith. Achana na mambo magumu, haya mambo hayawezekani. Just take the step of what? Faith. I believe. I believe it is possible. Now, ngoja nikaulizie kwenye wizara kama kuna nafasi. Ngoja nikaulizie somewhere kama kuna kiwanja kinauzwa. Ngoja nikaulizie. I don't care the price. The only thing that I will do is just to ask. Take the step of faith. Kishindo cha nini? Chako. Kuna wakati unatakiwa uende hata kwenye hoteli nzuri, kakae pale. Kaambia jamani, naomba niletee juice, una 10,000 tu au 20,000. Unajua hapa juice ina range hii bei. Na vipi nachukua na sambusa moja. Kaa pale, unyonge umaskini pale. Ukandamize unachukua sambusa, unachukua juisi 5,000, chukua juisi 10,000, unanyonya mpaka unalia mwenyewe kwamba yaani 10,000 yangu naiunguza kwenye. Unanisikia Israeli? Unanisikia vizuri? Sasa unajua hii hela kubwa ya mtaji, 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 mtaji. Ufokee umaskini mpaka umaskini. Umenielewa ninachoongea? Alafu ukitoka pale, hata kama una hela, tembea kwa mguu rudi nyumbani. Imba tenzi na zaburi, alafu nena kwa lugha ratoshke baha renoske brahande sita laba reta kababa shande rebo re mama mama mama. Sasa watoto wangu mnapigaga makofi, lakini kweli mnafanyaga haya mambo ninayowaambia? Unajua sometimes unapiga makofi lakini ufanye jilipue, hakikisha unuki umaskini.
Amen.
Unuki umaskini. Kama hali ambapo ukitoa hela inakushtua kwamba hii hela ni chakula cha mwezi mzima au miezi miwili, lakini ndio umeiunguza. Mpaka wakati unatoa hela unasisimka mwili, unasisimka mikono, unasisimka masikio, unaogopa, unachukua. Alafu umekula kapleti kadogo hivi. Hapo ungeenda pale ungechukua kuku, ungechinja wewe, ungekula makuku hata usingeweza kumaliza. Lakini lengo, unajua kitu gani ambacho nashughulika nacho? Nashughulika na mentality ya umaskini ambayo inakwambiaga ukitoa 2,000 umetoa sadaka kubwa. Mentality ambayo inakwambia ukitoa 5,000 umetoa sadaka kubwa. Nimesha graduate hapo mimi. Yaani ifike level, speak to yourself. This is the level ambayo ya sadaka yangu ya Jumapili. Nikiingia, this is the level. No matter kitu gani kitatokea, but this is the level. This is my standard. Yaani mpaka unapoanza kushika hela hushtuki. Mungu akikupa kibunda hivi, akikubadilisha kwamba anaacha kwenda ibadani. Unajua kuna mtu akipata tu kibunda hivi, anaacha ibada, anaacha. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, jioni hii ya leo, ninakuomba, ukanipe roho ya imani.
Jioni ya leo, ninakuomba ukanipe Roho ya imani.
Jioni hii ya leo, ninakuomba, ukanipe roho ya uthubutu.
Jioni ya leo, ninakuomba ukanipe Roho ya uthubutu.
E Bwana, jioni ya leo, nibatize, kwa roho ya imani.
E Bwana, jioni ya leo, nibatize Kwa roho ya imani.
Nibatize, kwa roho ya imani.
Nibatize Kwa roho ya imani.
Nibatize, kwa roho ya imani.
Nibatize Kwa roho ya imani. Nibatize Kwa roho ya imani.
Nibatize kwa roho ya imani. Mashaka na hofu, ondoka kwangu.
Mashaka na hofu, Ondoka kwangu.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho ya hofu inayozuia uthubutu ndani yangu, kila roho ya hofu inayozuia uthubutu ndani yangu, potea, potea, Katika jina la Yesu.
Kila roho ya hofu inayozuia uthubutu ndani yangu. Kila roho ya hofu inayozuia uthubutu ndani yangu. Potea. Potea. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Siku ya leo, napokea roho ya imani.
Siku ya leo, Napokea roho ya imani.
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 Napokea roho ya imani ya kuamini mambo makubwa, Ya kuamini mambo makubwa katika jina la Yesu.
Napokea roho ya imani. Ya kuamini mambo makubwa. Ya kuamini mambo makubwa. Katika jina la Yesu.
Paza sauti.
Na uombe kwa jina
Shaka parata mana kababa yapashaka mana katua ibrakata yamanteleba katama yapakatata bakana ebrakata labashanda ebrakatola manteleba katama ayabakata labadiatamanda ezakabrakatoa. Siku ya leo anapokea roho ya imani ya kwenda kuyafanya mambo makubwa. Aparatoko zaka ayamanda kazotama elekabaratua mande ayabakatalabadiata arabakatalabadia arabashakama elekopaladuata elebakatalabaduate ibakatatama ayamantekebakatoma ayabakarabatua alebrakatalabata ayabakatalabatua ashakabata iyabakatelebata ayabakarabatana elebakatalabadia arabakatalabashande ayabakatadabaka ayabakarabashaka ayabakarabatana erebeketelebata ayabakarabasa aramanda katena ibakatalabashana elebashatata elebakarabatua alabakatalabata.
Takapagada.
Anapokea leo roho ya imani arabakatamanda elebakatalabadia arabashakamanda elebakatalabata elebakatolebadia arabashakamanda. Kwa maana tukupokea roho ya hofu alebakujapata elemakarabadia. Anaiendea biashara, anaiendea hatima yangu, anaiendea ile kazi, anauendea ule mradi, anaiendea ile njozi, anaiendea ile ndoto, anaendea yale maono. Arabakata ayabakatalabadia ramashakapa yamandekebaradaba arabashana batua elebakatamanda arebakayabada. Anasema leo anapokea roho ya imani arabakayabatanama rebakayabadia arabashakama rebakarabatua yebakarabata ayamante kebadia Karabashaka ayabatoramande ayebrakatalabadua alebrakatamanda eleboshakapa ofukimbia aniachilie arabakatamanda elebrakatabaruata elebakatalabata elekobashia arapapatana arabakatamande ayabakarabata elebakatalabatua alepakatayanda arabashakapalata elekabalato elekamanda. Anayaendea ayale maono, anaiendea ile njozi arabakatua yabakatamanda alabakatalabadia arabakatamande ayabakarabata arabashanda yakapalata elekabalata yabakatama yakapalata elekabeleta arabakatana alebakarabatana ayapakatanaba yabakarabatua elebrakatamanda. Anasema leo arabakatua elebakatamanda arabashakapa anavaa roho ya imani aribakatadabadoha arabakatamande arabakatatata elebakatalabadia arabakatamandeketa ayabakatalabadia arabakatana alepakazakapa eyabakarobosia ibrakatamanda eyabakatamanda kapa eyabakaroskamande arabakatama eyabakatama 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 watanda kapapa ramande kepalada arabakayabatua elebrakatama arabakayabata elebrakatama. Anasema leo alinavaa vazi la imani arabakatamande rebakatarabadia arabakatama yabakarabata yabakatarabada akila bahari anilipokaa chini ayabakaraba akabalukema shekaba.
Makarabasha rapakatalabadias. Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen.
Amen.
Sema nimebatizwa leo kwa roho ya imani.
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 Utajiri ni haki yangu.
Utajiri ni haki yangu.
Utajiri ni haki yangu.
Utajiri ni haki yangu.
Fedha ni halali yangu. Mali ni halali yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Milango ya utajiri na siri za utajiri na siri za neema zinafunguka kwenye maisha yangu.
Milango ya utajiri na siri za utajiri na siri za neema zinafunguka kwenye maisha yangu.
Sitabaki pale pale.
Sitabaki pale pale.
Siku ya leo, sawa na neno la Bwana, macho yangu yataziona hazina za gizani.
Siku ya leo, sawa na neno la Bwana, macho yangu yataziona hazina za gizani.
By faith, kwa imani, nitaona hazina za gizani.
By faith, kwa imani, nitaona hazina za gizani.
Nitaona hazina za gizani.
Nitaona hazina za gizani.
Imani ni macho yangu.
Imani ni macho yangu.
Imani ni macho yangu.
Imani ni macho yangu.
Nitaona gizani.
Nitaona gizani.
Nitaona mahali Wasipoona wengine, nitaona wasivyoviona wengine, nitaona mahali wasipoona wengine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitaona mahali wasipoona wengine. Nitaona wasivyoona wengine. Nitaona mahali wasipoona wengine. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema kuanzia leo naziita fursa za kifedha, naziita fursa za kifedha.
Kuanzia leo naziita fursa za kifedha. Naziita fursa za kifedha.
Ninawaita watu wenye tija, ninawaita watu wenye tija, Wanitafute, wafuate anwani yangu, wanifuate nilipo, walete fedha, walete utajiri, katika jina la Yesu.
Nitaita watu wenye tija. Ninawaita watu wenye tija. Wanitafute, wanifuate anwani yangu, wanifuate nilipo, walete fedha, walete utajiri, Katika jina la Yesu.
Sawa na neno la Bwana, nitatoa watu kwa ajili yako, nitatoa watu kwa ajili yako, nitatoa kabila za watu kwa ajili yako.
Sawa na neno la Bwana. Nitatoa watu kwa ajili yako. Nitatoa watu kwa ajili yako. Nitatoa kabila za watu Kwa ajili yako.
Leo napokea watu, watu wa maana, watu wenye tija, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo napokea watu, watu wa maana, watu wenye tija, Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ishike miguu yako, magoti, shika magoti katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, miguu yangu utatembea mahali penye tija, hautaingia mahali ambapo hapana tija.
Katika jina la Yesu. Miguu yangu utatembea mahali penye tija. Hautaingia mahali ambapo hapana tija.
Utakuwa connected na watu wa maana.
Utakuwa connected Na watu wa maana.
Wewe kama Lutu, wewe kama Ibrahim, utakuwa connected na watu wa maana, Hautaenda na yoyote.
Wewe kama Rutu, wewe kama Ibrahim, utakuwa na watu wa maana. Hautaenda na yoyote.
Ibrahim hakwenda na yoyote.
Ibrahim hakwenda na yoyote.
Katika jina la Yesu nitaambatana na watu ambao kupitia wao maisha yangu yatabarikiwa, maisha yangu yatabarikiwa, maisha yangu yataongezeka.
Jina la Yesu. Nitaambatana na watu ambao kupitia wao maisha yangu yatabarikiwa, maisha yangu yatabarikiwa, Maisha yangu yataongezeka.
Ninaambatana na watu ambao wataongoza hatua zangu kwenye mafanikio.
Ninaambatana na watu ambao wataongoza hatua zangu kwenye mafanikio.
Miguu yangu, hatua zangu, kanyaga humo kwenye mafanikio, kanyaga humo mwenye baraka, katika jina la Yesu.
Miguu yangu, hatua zangu, kanyaga kwenye mafanikio, kanyaga humo kwenye baraka, Katika jina la Yesu.
Nafuta kila laana, kila laana na kila matamko mabaya katika jina la Yesu.
Kila laana, Kila laana na kila matamko mabaya Katika jina la Yesu.
Nilipokuwa nikipita kwenye ardhi katika jina la Yesu, kokote nilikokuwa na kanyaga ambako sio salama, sio salama kifedha, sio salama kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu leo nachomoka huko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nachomoka kwenye laana za ukoo, kwenye laana za familia, nachomoka kwenye laana za kitaifa, nachomoka kwenye kila kafara za kichawi na kiganga ambazo ziko kinyume na maisha yangu ya kifedha katika jina la Yesu.
Kwenye ardhi Sio salama,
Kuanzia leo mimi ni mbarikiwa. Hatua zangu umebarikiwa. Hatua zangu utastawi. Hatua zangu zinaoshwa kwa siagi, zinaoshwa kwa siagi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ule mwamba unanimiminia mafuta kwenye kichwa changu. Bwana, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Uliyebarikiwa paza amen. Amen zako saba za nguvu zisikike. Amen. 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 We are blessed in the name of Jesus. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Unastawi, unaongezeka, unapaa juu kwa mbawa kama tai katika jina la Yesu aliye hai. Hautapaa tu kwenye maombi, utapaa kwenye uchumi, utapaa kwenye biashara, utapaa kwenye ndoa, mahali popote ulipo utapaa. Nasema mimi napaa, nasema mimi napaa, nasema mimi napaa, nasema mimi napaa kwenye bara la Afrika napaa, kwenye bara la Afrika napaa, kwenye taifa la Tanzania napaa. Jepata ratakapa napaa, napaa, napaa. Jetakapalakata raskapayata yandele basia katayama raskapayamande napaa, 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 napaa. Nikiwa chini watanishika, nikikimbia watanishika, lakini sasa napaa kwa mbawa kama tai, kwa mbawa kama tai, financially kama tai, kwenye biashara kama tai, ofisini kama tai, in the name of Jesus. Haya barabasherias. Paza haleluya. Gonga na watu watano, waambie leo ni siku ya habari njema. Maisha yako ya kifedha yana flourish, yanastawi, yanaongezeka. Yes, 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 yes. Tell them, tell them, tell them. Mara pakata yandelebraka mandelebrakata mai. Na hii ni siku ya habari njema. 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 Jepatalaba Wedi Shakers. Hii ni siku ya habari njema. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi. Chukua sadaka yako mahali ulipo, tutakuwa tunamtolea Bwana.